Mauzinde mwanga na buno lako, Mauzinde mwanga we, Mauzinde, Mauzinde mwanga we na buno lako, umekatwa mashikio sababu husikii. Watu wanataka kukata buno, buno lako kubwa, maziwa umebusti, maziwa kama kikombe, ulikuwa na ziwa dogo, kumbe ziwa kama la ng'ombe.
Kadudu vule.
Nachekesha maguriuriuriu, hatuna byambyambya, tuko kyana.
Kajamba vipi Mauzinde? Kajamba vipi Mauzinde?
Jai langu liko vililotaga harufu nachekesha.
Assalamu alaikum jamani, hamjambo? Vipi hali zenu? Wazima? Mnaendeleaje? Naumwa kamasi imenshika na mafua makali yamenshika, lakini huu ujumbe huu nautuma Muhamadi Kijogoo umfikie. Huyu Muhamadi Kijogoo sijui ananitafutia nini, sikijui anachokinitafutia, lakini anachokitafuta atakipata. Halafu nataka wale wambea wambea, washabiki mashabiki wale wanawacha kazi zao waje wanifate private, ma unatukana, ma unafanya hivi, manake huyu nishamshikisha adabu sana, hasikii hasikii, anapenda kutukanwa, anapenda kutukanwa mama yake, anapenda kutukanwa baba yake, anapenda kutukanwa ukoo wake. Mara hii nitawamaliza. Nikianza matusi yangu sasa hivi nampa onyo, nikianza matusi yangu nitaumaliza ukoo wake kwa kuutukana. Kama wazee wake hawakai na mtoto wao wakamfahamisha, mimi asinichokoze, asinitanie, sitaki. Mtu akizungumza kitu hataki, jamani, aeleweke. Sitaki. Kama umaarufu kupitia mimi kashaupata, eh? Anataka nini? Anataka nini? Hawezi kuzungumza kitu, lazima anitaje mimi. Sitaki. Kama ana wazee, huyo mama yake alobaki, maana baba hana, kashakufa baada ya kufira mkundu wa msenge kafa. Huyo alobakia mama yake, kama hawezi kuzungumza na mtoto wake, nitakuja kumtukania mama yake, nimvue nguo zote, stara awe hana. Umefahamu? Maana yake nimechoka, nimechoka, nimechoka naye. Hawezi kuzungumza kitu, lazima anitaje mimi. Hawezi kufanya mambo yake hayo, maana yake Zanzibar ni nchi huru. Umenifahamu? Mtu anaweza kufanya kitu chochote anachotaka, lakini akifanya Mau anatumiwa watu wasiojulikana, wakifanya wengine kimya. Jamani, Muhamadi Kijogoo anoweza kumwambia amwambie, asinitanie, asinichokoze. Hawezi kufanya video bila Mau, bila kumtaja Mau asifanye. Manake mara hii nitakavyokuja kumtukana, mwenye mwana haambiwi neno. Nitamtukana mama yake mpaka atashika dabu yake. Nitamtukania mama yake mpaka atatoka maji ya chini. Kama kishawahi kutukaniwa mama yake huku akatoka maji ya chini, ndo nitakavyomtukana mara hii. Sijui ananitafutia kitu gani, sikijui. Wallahi nilikuwa nimelala na mafua, nimepumzika, nimekula dawa, mafua yananisumbua kama kwa sababu ya nyama. Nimeamka na mjibu yeye. Kila siku lazima anitie midomoni mimi. Nishaondoka mie katika hiyo nini TikTok yangu. Nimefuta kila kitu kwa sababu yao. Watu wa Forodhani vijana, maanake wakiona kwenye TikTok yangu video nini ndio wanapata neno na wao. Nimefuta video zote kwenye TikTok, nimefuta kila kitu. Hakuna mtu anaweza kuchangia, hakuna mtu anaweza kucomment. Nimelikuwa ninaingia live siingii kwa sababu yao. Maanake wananyima hata uhuru wa kufanya jambo lolote. Maki nikisema niseme tu. Wamekuwa kama vyama vya upinzani, wanasubiri nikosee tu wao wazungumze. Sitaki. Kwani mtu akizungumza hawataki, hawamfahamu? Kama umaarufu mshapata, mnataka nini? Hebu tuambieni, hebu niambieni, mnataka nini? Kama unataka kuendelea kutukanwa, nitakutukana, sishindwi. Msenge hazai mtoto, huzaa matusi na maneno. Nitakutukana tena, nitakutukana haswa. Yale matusi ndio kutukana mwanzo yote ajwar, ile ni kama try. Unataka vita na mimi utavipata. Muhamadi Kijogoo, hizi salamu ni za kwako, na mwingine yote yule ambaye anashirikiana na yeye, nitawatukana pamoja.
Nataka matusi mtayapata. Nimechoka jamani, nimechoka. Sitaki kutiwa midomoni mtoto wa watu. Nilikuwa huko Unguja, nimekatwa mashikio, nimeondoka, bado mnaniandama huku nilipo pia mnaniandama. Mnataka nini? Mnanidai? Nimekuchukulieni chenu? Hebu semeni kile ambacho mnachokitaka. Mtu asipumzike, mtu asikae mwenyewe akarelax. Nimeondoka kuja kuondosha hayo mazohari yaloniandama, watu walioniandama, hao watu walikuwa hawanipendi. Nimeondoka kuja kurelax, niacheni. Nishaanza kuingia mwili huku nanenepa, nitakonda kwa ajili yenu, maanake nitakutukaneni huku huru, sishtakiwi na mtu mie huku. Tumefahamiana? Sio kama huko nikifanya jambo tu mau kisha pelekwa polisi, kisha pelekwa mahakamani, kisha shtakiwa kesi. Huku huru ni huku nilipo, niko huru. Muhammad Kijogo, ushika adabu yako, nakwambia tena, taadab nafsi yako. Humpendi mamako, endelea. Humpendi babako, endelea. Nitamtukana babako mpaka afufuke huko kaburini alipo, na nitamtukana mamako mpaka atoke maji ya chini. Baada ya kutoka hedhi atatoka na maji ya chini kama mfereji kuma mamayo.